Wilayani Tarime mkoani Mara, kijana mmoja Michael Andrea amebuni ujenzi wa vibanda juu ya mti ambavyo vimekuwa vikivutia watu mbalimbali na hivyo kumuingizia kipato katika kuendesha maisha yake, huku akisema lengo lake kubwa kufanya eneo hilo kuwa moja ya kivutio wilayani humo. Augustine Mgendi ndiye mwenye taarifa zaidi.
Hapa ni nyumbani kwa Bwana Michael. Na hapa nilipo ni katika kibanda kilichojengwa juu ya mti. Kijana Michael anatumia sehemu hii kama sehemu ya kumuingizia kipato katika kuendesha maisha yake. Ubunifu wa Michael Andrea ama Matiko, mkazi wa Tarime hapa mkoani Mara, anasema alianza kufanya tangu mwezi Mei mwaka 2017 na lengo kubwa ni kujitafutia kipato kutoka kwa watu mbalimbali wanaokwenda kusherehekea siku zao za kuzaliwa na wengine kupumzika kutokana na utulivu wa eneo hilo.
Eneo hili huwa ni kwa ajili ya utalii wa ndani. Wanakuja watalii hapa ambao ni wa hapa hapa, pia wazungu wanakuja. Wanapokuja kuna tozo huwa tunayo. Kwa wale wanaokuja tu kutembelea maeneo haya huwa tumewekea kiwango ni shilingi 2000 kutembelea kwenye hivi vibanda, kupiga picha ni 2000. Na wanakujaga watu tu kukaa hapa kwa sababu huwa tunauza saa zingine tunakuwa tuna vinywaji tunauza.
Kuwepo kwa mto Ronsoti katika eneo hili la Bwana Michael kwake imekuwa ni kivutio na kuamua kutengeneza moja ya kibanda juu ya mti ambapo mto huo unapita kwa chini.
Nikaona nitengeneze kibanda juu ya hili gogo la mti ambalo ni liko imara na ni la muda mrefu, yani lina uimara wa kustiri, yani uimara wa kutosha. Nikaamua kutengeneza kibanda ambacho kiko juu yake, na maana maji yanapita chini kama kivutio, na kweli kinavutia sana wageni wanaokuja hapa, wanaokuta wamekaa hapo juu, maji yako chini, wanafurahia sana na maporomoko haya, kelele za maji zinavyokuwa zinapita hapo, upepo ulioko hapo.
Licha ya kubuni vibanda vilivyojengwa juu ya miti katika eneo hilo ambavyo vimekuwa msaada mkubwa katika kuendesha maisha yake, lakini Michael anasema lengo lake ni kufuga wanyama mbalimbali katika eneo hilo ambao watasaidia kuwa kivutio, ikiwa pamoja na kuchora picha mbalimbali katika eneo hilo. Baadhi ya vijana ambao wamekuwa wakitembelea eneo hilo kupumzika wanaiomba serikali kutazama vijana wanaojaribu kubuni vitu mbalimbali ili viwe endelevu na viweze kuwasaidia katika maisha yao.
Vijana wengi wamekuwa na fani lakini hawaendelezwi. Halmashauri kama halmashauri wanaweza wakamwangalia wakamwezesha. Na pia kingine ambacho ningeweza kumshauri kijana huyu aweze kutafuta hata vijana wengine waunde vikundi, na vile vikundi vikishasajiliwa wataweza kuchukua mkopo na kuweza kuendeleza hii sehemu, na baadaye inaweza ikakua ukakuta kikawa ni kivutio cha utalii wa ndani katika halmashauri ya mji wa Tarime.
Siku zote Waswahili wanasema biashara yoyote inahitaji ubunifu, lakini pia inahitaji nidhamu ili iweze kufanikiwa. Kutoka katika vibanda hivi vya Bwana Michael hapa Tarime, mimi ni Augustine Mgendi, Azam News.